Kwanza niwaambie TFF watu tufanyia sio fair. Unaona wamemfungia Awesu leo. Yaani leo siku ya mchezo amejiandaa ndio wanatoa statement ya kumfungia. This is not fair, man. Yaani tunahujumiwa vitu vingi. Leo Yanga walikuwa unajua sheria ya mpira wa miguu timu inatakiwa wachezaji 11 uwanjani wanaoanza. Leo Yanga wameanza 12, hamkuona?
Toba.
Wachezaji 12 Yanga wameanza.
Astaghfirullah.
Wa 12 alikuwa Risasi.
Wakati Yanga ndo wamemwimba sana Elisha.
Risasi amevaa jezi namba 15 kuona? Penalti mbili tumenyimwa za wazi. Kevin Kijili amechezewa pale na dhambi dakika ya mwisho kabisa, refa anapeta. Yuko mita chache kwenye eneo la tukio, lakini ameshindwa kutupa penalti ya wazi. Lakini penalti ya upande ule umeona Joshua Mutale fanyia penalti, refa wa mchongo huyu Elisasi katunyima penalti. Na mimi nilisema tu huyu Elisasi hatujawahi kushinda sisi mchezo Elisasi akiwa refari. Huyu Elisasi hafai kuwa refari, anatakiwa kalime mahindi kwetu Kigoma kule. Sio mimi na mashamba kwetu Kigoma Kibondo na mashamba mengi sana.
Huyo mtoto
Nataka aje nimpe refari Elisasi. Bodi ya ligi na TFF waangalie marefari wa mchongo kama hao. Hawafai kuwa marefari watu haribia mpira. Elisasi hajawahi sisi kushinda mbele ya Elisasi.
toba ya Rabbi mama.
Asante. Naitwa Ziada. Kwa upande wangu mimi kuhusu Simba ninaiamini na matokeo sijayachukia hata kidogo, kwa jinsi watoto walivyopambana wako vizuri, na imani Yanga wataondoka na mawazo sana. Kwa upande wangu nilifikiri tutatoka na magoli mengi sana, nina imani nao na bado nipo nao pamoja. Kwa kweli Simba bado nipo na ninaiamini sana. Yanga mujiandae, mujiandae sana, kwa sababu watoto jinsi walivyokuwa wanacheza na nyinyi watu wazima wote mmewachukua wapo huko. Hii ya kuogopwa.
Kwa ujumla mashabiki watakuwa wana imani na kikosi chao ambao mmekiona hivyo, au kama nyinyi mashabiki mnakionaje sasa katika msimu ujao, katika msimu unaofuata?
Msimu unaofuata mimi nina imani kwamba tutatoka na ushindi. Tutatoka na ushindi tena ni wa kutisha. Yanga wajiandae kwa kweli. Wajiandae sana, tutatoka na ushindi tena ni wa kutisha. Na hilo Yanga wenyewe na timu mzima na jopo lao wataondoka na mawazo sana jinsi watoto walivyoona wana perform. Kiukweli wako vizuri sana.
Sawa. Na wachezaji wako umeonaje kwa msimu ujao sasa? Watakuwa wanakufurahisha au pengine nini kiongezo kwa upande wa klabu ya Simba?
Labda kwa upande wa kocha ajitahidi kidogo kuwapanga vizuri. Kuna upande huu wa Chama alikuwa na usahau sahau. Watoto wapo vizuri, wanaanza vizuri, ila kwenye kumaliza yani inakuwa yani ni mistake, yani kuna mistake ndogo ndogo tu ambazo ni za kurekebishwa, na imani hizo zikirekebishwa tutafika mbali sana.
Sawa, wape neno mashabiki wako wa klabu ya Simba na mashabiki wenzako.
Kwa upande wa mashabiki zangu, mashabiki wenzangu, nawaambia tuwe pamoja, tushirikiane na tuendelee kuwapa nguvu, tushiriki katika kila tukio. Hii nayo ni kuwapa morali na nina imani tutafika mbali. Tushirikiane kwa pamoja. Asanteni sana.